Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Mtazamaji, dakika chache zilizoweza kupita, Daktari Issack Hassan, mchambuzi mashuhuri wa masuala ya kisiasa na pia mtaalam wa masuala tawala nchini Kenya, ameweza kuzungumzia na kutuma ujumbe mzito kwa Ezra Chiloba kufuatia uamuzi ambao uliweza kutolewa kama yeye kufukuzwa kama bosi mkuu wa mawasiliano nchini Kenya. Aliweza kufanya mahojiano ya moja kwa moja na runinga K24 mapema leo hii, ambapo ameweza kumkosoa vikali Ezra Chiloba. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, akizungumza katika mahojiano hayo ya moja kwa moja na runinga K24, Hassan aliweza kuweka wazi na kueleza kuhusiana na Chiloba kwamba atalazimika kubeba msalaba wake kutokana na udanganyifu ulioweza kutokea. Mchanganuzi huyo aliweza kusema ingawa hajaweza kuthibitishwa kwa hilo, pia katika taifa hili la Kenya hakutaweza kuruhusiwa ufisadi wa aina yoyote ile uweze kuendelea, hasa ikizingatiwa hivi sasa chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Mtazamaji, mchanganuzi huyo wa kisiasa aliweza kumponda na kuweka wazi kuhusiana na Ezra Chiloba kutokuwa mtu mwaminifu, hasa kuzingatiwa katika wadhifa aliokuwa ameweza kukabidhiwa katika taifa hili la Kenya, huku Wakenya wengi katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii wakijitokeza na kumuunga mkono mchanganuzi huyu wa mambo ya kisiasa kuhusiana na kauli yake kwake Ezra Chiloba. Je, mtazamaji, wewe mtizamo wako ni upi kuhusiana na Issack Hassan? Kueleze kwamba Ezra Chiloba ni lazima ataweza kubeba msalaba wake kutokana na kile alichoweza kukifanya hapo awali.